Aviator, rusha ndege ushinde. Wapi utatua? Uamuzi ni wako. Aviator inapatikana kupitia pmbet.co.tz.
Mchezo umetamatika, ushindi wa wapinzani wenu Young Africa siku hii ya leo, pengine tuseme sio bahati kwenu JKT, lakini kwa ujumla wachezaji mmeutazamaje na umekuwa mchezo ambao wenye upinzani kiasi gani kwenu?
Mchezo una upinzani kwa sababu ligi ni ngumu na ndio maana lazima una upinzani, kwa kila timu inajiandaa kukutana na mpinzani wake, kila timu inakuja na strategy yake, ndio maana mechi zinakuwa ngumu.
Kila kipa anakuja. Sawa, nipenda kusema pia pole kwanza kwa siku mbaya kazini na kuaga, lakini pengine ilikuwa ni maamuzi ya namna gani kwako pengine?
Yani niseme tu siku mbaya kazini. Kwa hiyo nikisema maamuzi, yani kama nitakuwa niliamua kufanya kitu kile. Kwa hiyo kimetokea, so maamuzi kimetokea, bahati mbaya nimekosti timu hivyo.
Unahisi sababu ya nyinyi kuwa pungufu na kupata kadi nyekundu mwanzoni kabisa imepelekea kupoteza mchezo huu wa leo siku?
Inaweza kuwa sababu, kwa sababu sisi tulikuja na game plan. Tulikuja na game plan imetokea. Kama mkija na game plan afu mmoja wenu akipungua, maana yake kuna sehemu mtakuwa mko pungufu, wenzenu wako timamu, kwa hiyo kuna gap moja litakuwa linawapa faida wapinzani. Kwa hiyo yani ni kupungua mtu mmoja ni hasara kwa timu, kwa sababu kila timu inakuja na strategy yake na kila timu inakuja na plan yake. Kwa hiyo mwalimu ameplani kwamba tuwe timamu, imetokea as a team, bahati mbaya wenzetu wametuadhibu kwa sababu tumepungua.
Mara zote wanasema golikipa ana nafasi kubwa zaidi ya kusoma mchezo pale anapokuwa nyuma. Kwako umesoma nini zaidi leo juu ya Yanga na pengine unatamani kiwe bora mchezo wa marudiano?
Kwangu mimi yani niseme kwa sababu Yanga wamekuja na game plan yao na sisi tumekuja na game plan yetu. Sisi game plan yetu kipindi cha kwanza tulifanikiwa, lakini kwa sababu tuliruhusu goli ndio maana inaonekana haijafanikiwa. Lakini kwangu mimi tunajifunza kwa sababu tunacheza na timu ambayo ina experience player wengi. Kwa hiyo tunaendelea kujifunza kama sisi ambao tunakuja na tunahitaji kufika hiyo top level. Na kitu kingine kwamba sisemei kwamba kwa ubaya au kwa uzuri, kwa sababu sisi tupo katika kujifunza na sisi tupo katika kujifunza na tunajifunza kutokana kwa wenzetu, wana wachezaji wengi wageni, kwa hiyo sisi tunajifunza ili tuje kuisaidia nchi yetu.
Unaionaje nafasi yenu lakini katika msimamo wa ligi mpaka sasa hivi?
Unajua nitashindwa kuzungumzia msimamo wetu kwa sababu ligi bado inaendelea. Ingekuwa ligi kwamba kesho inaisha ningesema da tupo katika hali mbaya, lakini ligi inaendelea. Tupo kwenye mbio na sisi kwa mikakati yetu, mikakati ya timu. Tutajipanga mchezo ujao na sisi tuweze kufanya vizuri, tufike kwenye level ambayo sisi tunataka kufika.
Shukrani sana.
Asante.